Yes bana, ni ripoti zinazokujia kutokea katika jiji la Rabat nchini Morocco. Karibu katika taarifa maalum inayomhusu beki matata wa kimataifa kutoka nchini DRC Congo, Henock Inonga Baka. Leo hii tunamzungumzia beki ambaye mabadiliko makubwa yamemkumba mchezaji huyo baada ya klabu yake ya sasa ya Sports Association of the Royal Armed Forces almaarufu AC FAR Rabat ya Morocco kutoa ujumbe wa kumwaga rasmi beki huyo wakati ambaye walimsajili katika timu hiyo msimu mmoja uliopita kutokea katika klabu ya Simba Sports Club, wazee wa mitaa ya Msimbazi. Ujumbe huu wa thank you umeibua minong'ono mingi jioni ya leo, lakini taarifa tulizozipata ni kwamba Yanga Africans ya Tanzania tayari imeonyesha nia ya dhati ya kumsajili beki huyo na mazungumzo tayari yameanza. Henock Inonga Baka, nikukumbushe, yeye ni beki wa kimataifa wa taifa la DRC yani Congo, lakini kipaji chake kilimfikisha mbali zaidi ya mipaka ya nyumbani kwao, kwa sababu alianza soka lake katika klabu ya DC Motema Pembe, baadaye akacheza hapo kwa mafanikio kabla ya kupata umaarufu mkubwa mahali ambapo alisajiliwa na klabu ya Simba misimu kadhaa ya hapo nyuma, ambapo waliunda safu nzuri ya ulinzi kipindi amesajiliwa na defender kama Joash Onyango. Baadaye akaja kuwa anacheza katika kwenye eneo la safu ya ulinzi ya Simba pamoja na mlinzi kutoka nchini Cameroon Che Fondoh Malone. Uchezaji wake wa kujiamini, uwezo wake wa kuzuia mashambulizi na kupandisha mashambulizi kutokea nyuma kwenye defense vilimfanya kuwa kipenzi cha mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi. Na baada ya kufanya vizuri kwa misimu kadhaa akiwa na timu hiyo, ndipo alipata uhamisho wa kujiunga na klabu ya kijeshi ya Morocco ya AC FAR Rabat, akiwakilisha pia timu ya taifa ya Congo DRC. Lakini kama ilivyo kwenye maisha ya soka, tunafahamu kwamba kila safari ina mwanzo na mwisho wake, na taarifa rasmi kutokea AC FAR Rabat ni kwamba klabu hiyo imeamua kuachana na beki huyo wakati, huku ikimshukuru kwa mchango wake mkubwa, wakiambatanisha na ujumbe wa thank you Henock Inonga and good luck kwenye maisha yako ya timu mpya ambayo yanakwenda kuanza baada ya kuachana na wanajeshi hao kutoka nchini Morocco. Ujumbe huo umetapakaa mitandaoni na kuashiria kwa sasa kwamba mchezaji huyo yupo huru kujiunga na klabu yoyote ambayo itafikia makubaliano na mchezaji huyo wa kimataifa wa Kongo. Na habari ambazo zimeanza kusambaa ni kwamba uongozi wa Young Africans upo kwenye mazungumzo ya awali na Inonga ili waweze kumrudisha tena katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, na safari hii akiwa upande wa pili wa jiji. Mwanzoni alikuwa Msimbazi na sasa hivi anataka aelekee katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwenye mtaa wa Kariakoo. Yanga ambao kwa sasa wanajipanga upya kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League msimu ujao, pamoja na kutetea ubingwa wao wa ndani na makombe kadhaa ambao wameyachukua msimu uliopita, wamekuwa wakihitaji beki mwenye uzoefu mkubwa, hasa yule beki mwenye uzoefu kucheza michezo ya kimataifa, na Inonga ana fit kwenye kipengele hicho kwa asilimia zaidi ya 100 kutokana na uzoefu wake wa kucheza michezo mingi ya kimataifa akiwa na timu ya taifa ya Kongo, lakini vilabu kadhaa ambavyo amevichezea mpaka sasa hivi. Na kwa mujibu wa duru za uhakika, tayari mawasiliano ya awali yameshafanyika kati ya mwakilishi wa Henock Inonga ambao ni mawakala wake wanaomsimamia pamoja na mmoja wa viongozi wa juu wa Dar es Salaam Young Africans, na mazungumzo yao inatajwa kuwa ni ya kirafiki na yaendelea vizuri, huku mchezaji mwenyewe akionyesha dhamira ya wazi na nia ya kutaka kurejea tena Tanzania, mahali ambapo yeye mwenyewe anakiri kwamba palikuwa ni nyumbani, ukitoa nyumbani kwao huko nchini Kongo. Kumbuka Henock Inonga bado anapendwa na mashabiki wengi wa Simba, lakini soka ni kazi na mchezaji anayefuata maslahi bora atacheza mahali popote ambapo anaona yeye atanufaika na kuisogeza zaidi karia yake ya soka. Na Young Africans wako tayari kumpa mkataba mnono na pia nafasi ya kucheza mara kwa mara katika michuano mikubwa Ya Afrika kuelekea msimu ujao. Kwa sasa Henock Inonga anasubiri kuona matokeo ya mazungumzo hayo, na kama kila kitu kitaenda vizuri, basi ni suala la muda tu kabla ya kutua Jangwani na kuvaa jezi za kijani na njano. Yanga itakuwa imepiga hatua kubwa kwa wapinzani wa Simba kwa kumsajili beki huyu ambaye walio kumuita mnyama wa ulinzi. Je, mashabiki wa Young Africans watafurahia usajili huu? Na je, mashabiki wa Simba watakubali kumwona kipenzi chao cha zamani akisimama kwenye defense ya Young Africans na kuwa sehemu ya wapinzani wao kuelekea msimu ujao? Katika soka lazima mashabiki wafahamu kwamba lolote linaweza kutokea, na kinachosubiriwa kwa sasa ni tamko rasmi kutoka Young Africans na kutoka kwa mchezaji mwenyewe, lakini dalili zote zinaonyesha kuwa Henock Inonga Baka anaweza kuibuka kuwa mchezaji mpya wa Yanga kwenye eneo la ulinzi msimu ujao wa 2025 2026. Endelea kuwa karibu na chaneli yetu ya Mtani TV kwa update zaidi za kimichezo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pamoja na kushare taarifa zetu mbalimbali.